Sasa kijana, angalia kwa umakini sana hapa. Unamwona huyo?
Si nilikwambia? Mwenyewe kabisa huyo.
Ah, kumbe ni mwenyewe kweli.
Mwenyewe kabisa.
Watu wengine tu mnawaona wazuri, kumbe ndio wale.
Mwenyewe kabisa.
Namfahamu sana huyu dada.
Ndio namfahamu.
Tusaidie mkuu.
Tusaidie mkuu.
Tusaidie mkuu. Tusaidie.
Hilo tatizo limekwisha.
Sawa kabisa.
Sasa kijana, mi kazi yangu waga hitaji malipo ya haraka kabla kazi yako haijatimia.
Ndio. Ndio.
Nitakupa dawa kijana yangu.
Ndio.
Na hiyo dawa utaenda una kwako kijana?
Hapana.
Hauna kwako kijana. Lakini una makazi ambayo sehemu ambayo waga unaenda kulala.
Ndio.
Unayo? Sasa ukifika pale unapolalaga pale, zungushia mara 7 huku ukisema jina lako. Zungushia mara 7 hiyo dawa. Ukimaliza usigeuke nyuma, toka taratibu, urudi tena kwa mganga nije nikupe dawa nyingine tena. Sawa kijana?
Sawa.
Puliza humu. Puliza mara 7. Tayari eh? Nitakupa sasa dawa hapa. Nipe vifaa vyangu vya kazi. Nipe. Fanya kijana haraka, fanya haraka kijana. Shika kijana. Shika kwa mikono miwili. Unaiona dawa? Nenda kafanya kama jinsi nilivyokuambia. Sasa kanyunyizie. Yaani ukimaliza hapo usigeuke nyuma. Na ukimaliza hapo mguu wako kwa mganga. Usiache kurudi na usigeuke nyuma unapokuja kwa mganga. Sawa kijana? Shika huyo. Nimeupata mkongo. Naweza mkaenda. Naweza mkaenda.
Ndio kijana wangu, nilichokuambia tu kikubwa uzingatie masharti ya mganga, usisahau lolote. Ukisahau tu umejichanganya. Na yule mganga ukikosea ni mkali kweli. Ni mkali mno.
Sawa. Mimi nitafanya kama alivyosema mtaalamu. Na kesho tarudi.
Utajitahidi uzingatie sana hayo bwana.
Sawa. Haya blaza, mimi nashukuru sana.
Haya, asante.
Sawa. Mimi narudi.
Haya, haya. Ngoja na mimi niende nyumbani.
Washirika, na witani kwenye kilinge chetu. Naombeni saizi mfike.
Tumeitikia wito.
Mbona hamjakamilika?
Mkuu, yule mwenzetu anafuatilia ule utaratibu wa wanyama.
Mdimbile.
Naam mkuu.
Mbona umekuwa mtoro sana kuhudhuria kwenye kikao chetu?
Ni homa tu mkuu, ni homa.
Sawa sawa, umepona lakini?
Nimepona saizi, nipo kazini mkuu.
Sawa sawa. Kuna kijana mmoja
Mkuu.
ametoka sio muda mrefu kwa mganga.
Naam mkuu.
Hata nakutuma hiyo kazi.
Naam, naam.
Amepewa dawa na mganga wake.
Naam mkuu.
Na kutuma hiyo dawa uende ukambadilishie.
Naam, naam.
Umpatie ya kwangu.
Naam.
Ili kusudi mikosi iendelee.
Sawa mkuu, wale ni wachumba tu mkuu, ataisha sasa hivi.
Asante sana. Kaeni. Kiangalia kwenye kadi zangu hizi. Yupo njiani.
Naam. Sawa mkuu.
Kwa hii dawa.
Sawa mkuu.
Waifanya kazi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Sawa mkuu.
Naona kazi imeenda sawa.
Ndio mkuu.
Subiria matokeo. Tupige nyimbo yetu. Isugule ni yakwe, isugule ni yakwe, isugule ni yakwe, isugule ni yakwe, isugule ni yakwe.
Ndugu wangu vipi kwa? Nakujua wewe vipi?
Vipi brother?
Nakujua wewe tu.
Wewe unajua toka lini?
Nakujua wewe tu basi, nakujua.
Ngoja ngoja.
Salama mzee, salama.
Ukachanganyikiwa.
Kijana amefanikiwa kazi. Shamwana kwenye kikao changu.
Nimefanikiwa mkuu.
Fanikiwa?
Ndio mkuu.
Asante sana. Kazi nzuri.
Huyu jamaa ndio naye vipi kachanganyikiwa au? Se. Hapa alienda nizungushie mara saba. Chupa ya magadi. Chupa ya magadi mbili. Chupa ya magadi tatu. Chupa ya magadi nne.
Asante mkuu.
Unaona kazi yao?
Ndio mkuu.
Ya wenyewe ni mbovu hii. Tumechoma moto.
Sawa mkuu.
Alafu siku nyingine tuende kwa mganga kule kule.
Sawa mkuu.
Tukamwonyeshe kazi.
Sawa mkuu.
Umeona?
Mkuu.
Ni mchumba.
Mganga tunaona kama anaingia kwenye anga zetu.
Anajipendekeza kwenye anga zangu, anijui.
Chupa ya magadi tano. Chupa ya magadi sita. Chupa ya magadi saba. Nikimaliza niende zangu hapa taukuta.
Namfanyia kazi.
Ndio mkuu.
Muda si mrefu.
Ndio mkuu.
Atafanyia kazi. Umeelewana?
Ndio mkuu.
Kazi nzuri.
Ndio.
Tunasimbia hii dawa hapa.
Haya.
Nakutuma wewe.
Ndio mkuu.
Umeelewa?
Ndio mkuu.
Kanionyeshe kazi kwa mkuu, kwa yule mganga.
Ndio mkuu.
Leta taarifa nzuri.
Ndio mkuu, sina shida mbovu mimi mkuu. Unanijuaga tu na mimi ukinitumaga kazi zako.
Sasa nikampitia ndugu yangu yule aliyenipeleka kule kwa nani? Kwa mganga.
Odi, karibu. Upo wana kijana?
Sawa.
Habari zangu.
Sawa.
Habari za sasa kijana?
Ah, sawa.
Mzima?
Mzima.
Bwana tupo, nilikuwa najaribu kucheki cheki hapa.
Sawa.
Angalia yale mabao ya Simba na namna gani alivyokuwa anafungwa. Naona kumbe ilikuwa ni tamu kweli.
Sawa. Mambo ya dabi hayo. Sasa nilikuwa nataka tuende kwa yule mtaalamu kwa sababu maagizo nishafanya kama jinsi alivyosema.
Ulifanya kama kawaida. Kwa hiyo turudi tena kule.
Turudi kama alivyosema.
Haina shida, ngoja mimi tu nikusikilize tuende.
Sawa.
Alafu tufanye haraka sasa hivi tuende.
Sawa.
Unaweza ukaenda. Subiria kazi nzuri.
Sawa mkuu.
Namtuma wewe binti. Na mimi atafanikiwa.
Utanitolea majibu mazuri.
Mkuu na mimi. Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Nakuelewa mkuu.
Haya, tucheze ngoma yetu. Misuguleni ya kwetu, misuguleni ya kwetu, misuguleni ya kwetu.
Amkoma wele wele amkoma amkoma wele wele amkoma amkoma wele wele amkoma amkoma wele. Jitokeze. Wewe ni nani? Kumbe ndo wewe. Mchumba tu wewe.
Mganga, tunaangalia sana kwenye landa zetu, tunakuona unaingilia mambo yetu. Kwa nini mganga unatufuatilia hivi? Bila shaka unamjua ile kijana aliyetoka hapa. Tunaomba mganga tuachie huyo kijana.
Nafahamu sana. Unaongea hivyo wewe kama nani?
Naongea hivi kama mimi mchawi. Huyo kijana ni kijana wetu toka zamani, toka akiwa mtoto.
Wewe ndio umetumwa eh? Wewe ndio umetumwa. Mimi nimezaliwa katika hiki kijiji ili nisaidie watu wa hapa kijijini. Kwa hiyo unaponiingilia katika mambo yangu, hebu naomba uniache.
Nakuonya kama kweli wangu nasikia.
Nenda kamwambia aliyekutuma. Mmefeli.
Nenda kama unasikiaga.
Nikitumwa huwa sirudishi jambo, nikitumwa na mkuu wangu huwa sirudishi. Lazima ndio.
Umeota mabawa, mabawa eti. Eh?
Ndio.
Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho huwezi kusahau katika maisha yako.
Kama kweli wewe mganga, pambane.
Tuache sisimizi. Atakaye kuja katika hima yangu
Sitomwacha kamwe. Na wasubiri waje wote. Siwezi kumuua huyu mmoja, kwanza ni mchumba.
mrembo huyu.
Zimu ya Kakose. Zimu ya Wanyagongo.
Tunaomba mtusaidie. Nimeanza kuvamia katika kilinge changu hiki.
Mkuu, mbona amechelewa sana?
Naam. Wewe binti. Ngoja niangalie kwenye anda zangu. Umeelewana?
Mm.
Bwana mambo hayajaenda sawa. Kulikoni? Namuona kama vile amezidiwa kwa hilo mganga. Tumsubiria atakuja. Sawa?
Ndio mkuu.
Naona kama vile ameshaanza kuniingilia zaidi huyu mganga. Tamfanyizia.
Sawa mkuu.
Tumsubiria atakuja. Umeelewana?
Sawa mkuu.
Sawa sawa.
Mkuu, mkuu, nimeshinda ile kazi ulionipatia mkuu.
Naam.
Huyu mganga anaonekana hatari.
Amekuzidi nguvu.
Ndio mkuu.
Zote nguvu nilizokupatia umeshinda.
Ndio mkuu.
Kwa sababu gani?
Mkuu, sijui hata nimefanya nini mkuu.
Pumbavu wewe. Hata utafanya kazi.
Mkuu, nitibu kwanza mkuu. Naumia mkuu.
Nikutibu kwanza. Hapo vipi?
Najisikia kama kitu kile alichokuwa ameniwekea kimetoka mkuu wangu.
Mkuu, nitume mimi mkuu nikaimalize hiyo kazi.
Utaweza?
Nitaweza mkuu. Yule ni mchumba tu yule.
Mkuu, yule mganga anaonekana hatari.
Hamna cha hatari mkuu, nitume mimi.
Mkuu, ungeangalia kwanza kwenye landa yako mkuu. Tunaweza kumpoteza mwenzetu mkuu.
Kuongeza nguvu.
Sawa mkuu, lakini sawa mkuu.
Kaifanya hiyo kazi. Ngoja niangalie kwanza ana nguvu kiasi gani. Sawa sawa. Ngoja nikuongezee nguvu. Sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Sawa mkuu.
Nguvu nilizopatia zinatosha kabisa kumaliza huyo mganga.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sitaki kazi ya kizembe.
Sawa mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Basi nenda ukaifanya hiyo kazi.
Pumbavu wewe. Unapatia kazi unashindwa. Nilikuwa unafanya kazi ya kizembe kuzembe.
Mkuu nisamehe mkuu wangu.
Nimeshamtuma kijana ambaye namuamini sana kwenye kazi zote nilizomtuma sijawahi kumwona hata kama kazi moja amefeli. Sawa?
Tusubiri jibu mkuu wangu.
Sitaki kazi mimi, kazi ya kizembe mimi sitaki. Umeelewa?
Sawa mkuu wangu.
Nikutuma kazi ushupalie hiyo kazi.
Ndio mkuu.
Pumbavu.
We mchumba, we zombi, haujui ni simba la masimba Dangote, milungi mishisha mibange selemani, ili uje kulipa unadandia tu mezani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kijana,
Nani kijana wewe?
nahisi umepotea njia yetu.
Nani apotee?
Bila shaka wewe ndo mwenzake na yule dada aliyetoka muda sio mrefu hapa.
Ni yeye, ni yeye. Leo nimekuja kumaliza kazi.
Hajakufikishia taarifa? Hajakufikishia taarifa?
Hajanifikishia, unasemaje?
Jana umeingia kwenye utaalamu mwingine wa mganga Mwita. Na hivi umekwisha kijana. Kula chuma hicho. Nadhani huyo kijana cha mtema kuni amekipata. Wataenda kuwafikisha habari na wenzake.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kubwa, naomba mnisaidie. Maana naona wachawi wanazidi kuniandama sana.
Bwana kijana amechelewa sana.
Mkuu, nilikwambia yule mganga ni hatari sana, itakuwa amemzidi.
Acha unichezea haki zangu yule mganga, nitamfanyizia.
Basi tusubirie.
Acha tumsubirie atakuja.
Mkuu nimeumia, mkuu. Mkuu nimeumia. Mkuu nimeumia.
Ndio ni nini? Alikuwa amezidiwa sana huyo.
Nilikwambia yule mganga sio wa mchezo mchezo. Ona saizi tumepoteza mwenzetu.
Huyo mganga anafanyizia. Nitaenda mimi mwenyewe kwa hiyo kazi. Nitaenda kuifanya mimi mwenyewe hiyo kazi, sawa?
Sawa mkuu. Ona mwenzetu anakata roho.
Poa, yani kule nyumbani sielewi kipindi. Yani kila nikiangalia hivi ngenge nganga.
Ah, na mimi sielewi.
Ngenge kwa mnisoma. Hivi mwenetu Sumbu yuko wapi?
Ah, yule jamaa si maana simuelewi elewi.
Ah, ila nimekumbuka.
Maskani.
Kuna muda amekuja pale maskani. Ameenda kwa ule mzee kule, kwa mzee Shiji kashiliwa kule juu.
Ah.
Ameenda labda kule tutapata angalau ya kusokotea mwanangu.
Hela, yani hela. Sina hata mia humu ya bangi.
Hata 50 sielewi. Sasa unajua nini?
Alafu najua nini? Najua nimekuja vizuri sana na zana ya kazi.
Mwenyewe na zana ya kazi. Ni ngoma kutoka Nigeria. Unaicheki?
Mimi hapa kutoka kule tu China pale.
Unasikia?
Ukatia katia nyanya.
Sasa unasikia? Kuja nicheki huko, unaweza kuwa hata mshikaji anakuja ni nyama.
Wewe mcheki tu. Kama vipi tuna
Nyama mwanangu. Hamna hata fala gani anaokuja. Ah. Mwanangu sielewi kipindi sijui kwa nini.
mwanangu tuvumilie kidogo. Watakuja tu. Si hapa kwenye nani, kwenye mtego hapa, kwenye nani? Kwenye doano hapa.
Angalia hata vipisi hamna mwanangu. Cheki. Mwanangu msielewi kipindi chochote, yani ngeke kaka nikiangalia hivi hadi mifuko yani inanuka
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hata kipande tu kidogo mwanangu.
inanuka. Ah, uchawi mwanangu, hata unga hamna, hata vichwa vya zile sharubu bana.
Jana mimi niangalie maana
Ah. Hamna maasta yetu haya mchongo.
mimi sina mwanangu.
Asema nini? Sio wote hawana mwanangu. Ule unyama.
Msubiri ikitokea mwana tunaishi maskani uongo.
Kweli.
Nyama.
Nyama mwingi.
Cheki cheki basi huko ni maswala. Unaweza ukashangaa.
Ngoja nicheki mazingira. Maana naweza kuwa anajileta mtu yoyote na akiingia gizani.
Sasa ngoja nirudi kwa mganga wangu tena pale ili akamalizie tiba zake, mambo yangu yaweze kuwa sawa.
Lazima nifanye kazi mimi mwenyewe. Sasa situmi kijana yoyote. Huyu tutamweka sehemu tutakuja tule nyama sawa?
Sawa mkuu.
Eh. Hii ni nyama nzuri sana. Na tutaila na yule mganga nitampelekea kidogo.
Ndio. Sawa mkuu.
Maana amenifanyia kupoteza kijana mmoja hapa.
Sawa mkuu.
Umeelewana?
Sawa.
Hiyo kazi niacheni mimi mwenyewe, sawa?
Sawa mkuu.
Jiandaeni tuende huko kwa mganga.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa mkuu.
Haya.
Sioni mtu yoyote anayekuja.
Mwanangu hadi nimeanza kulewa.
Na leo ni mwanangu wakati hauna bangi.
Sielewi kipindi yani ganja nanipeleka gani mwanangu, yani ni unyama mwingi. Yani saizi sielewi kipindi nini, yani ile ngenge nganga maskani watu hatuelewi. Naishi kama Jamaika, yani unyama mwingi. Yani sielewi kipindi. Ila sema nini? Mwanangu ngoja niangalie kuna milalu wengine watu mawafala.
Wewe muangalie, nimekumbuka kule Jamaika na mwanetu yule Bob Marley.
Tumbi. Unyama na tumbi ule ni msenge tu, muda mwingine takuwa nampiga mabapa mimi, aleta zile nzenze za tamchafua.
Ya mwanangu angalia huko.
Sure. Kuna mchizi anajileta mwanangu. Unyama tuishi.
Nipige kona.
Tuishi unyama sijui ni bani.
Ya dogo.
Tulia.
Inuka,
Tulia. Pole. Tulia. Huku mwanangu tukaishi naye. Tulia, akujigua. Cheka, tulia. Simamisha simu. Ukague vizuri pale. Tulia. Tulia. Tulia.
Leta hela.
Tulia. Leta simu, leta simu, leta simu.
Mwanangu mfuko umekufa.
Leta simu wewe mwanangu. Ajaangusha kicheche tu. Tulia. Toa simu. Ndala, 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 achia. Achia ndala. Pita pita tu maskani au sio? Siku nyingine uje na hela nyingi sio hela. Tulia.
Twende mwanangu.
Tulia. Mwanangu tuishi. Oh, hizi kutuona watu. Kwa chap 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 chap.
Hawezi.
Chap mwanangu
Hapa mwanangu hapa. Kuna tulia kwanza hapa.
Mleta kwanza hiyo. Waleta mwanangu vipi?
Hapa kuna 11,000. Fanyaje?
11,000 inabidi kwanza unikate hii.
Na mimi nikate hii 500.
Chukua hiyo.
Alafu nichukue hiyo kuchukua buku.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unyama babu chap chap.
Wewe tugawane hizo za 30.
Chukua hata ndala.
Kwa moja, alafu na simu vipi wewe mwanangu unataka kunipiga?
Au nini? Mwanangu chukua hata cover tu, chukua hata cover.
Leta hapa.
Wote wana.
Nyama mwingi.
Naishi tu watu.
Choka mwiko. Leta hapa.
Sema hamna watu. Macho kama mapelo.
Haya mwanangu.
Sema nini? Tutakutana tuishi maskani kila wachambue kivyake.
Haina noma mwanangu.
Hii ngoma imesha
Ishaharibika.
Isaac on the beat.
Mzee Mwita.
Ah, tupo kijana, tupo kijana wangu.
Asante mzee.
Ndio. Tupo.
Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Kaa hapo. Leo na mfuko wangu haupo.
Ndio.
Ah, wachawi wamenichomea vitu vyangu vyote hadi shuka, wamebakiza kipande tu hapa kama jinsi unavyokaona hapa.
Aisee.
Tupo kijana.
Asante.
Naona leo umekuja peke yako. Na yule mwenzako ameenda wapi?
Amebaki yule.
Amebaki eh? Tupo sana.
Unajua nilifanya kama niambia.
Ndio. Safi sana kijana. Na hiyo dawa nilikupa kimtego tu, nilijua kwamba wachawi watakufuata. Ile siku uliyotoka hapa kwangu, hakuna mtu yoyote uliyekutana naye njiani mkapamiana naye.
Nilikutana naye.
Hiyo dawa nilikupa kimtego, maana nilijua kwamba wachawi watakufuata tu. Huyo mtu uliyepamiana naye ile siku alitumwa na kiongozi wao aje kubadilishia dawa. Kwa hiyo na hiyo dawa nilikupa nikijua wazi kabisa kwamba utakutana na wachawi njiani. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba urudi tena. Kwa sababu leo umerudi, kuna dawa fulani nitakupa yenyewe, sio lazima uende nayo nyumbani. Mkoba wewe, mkoba, mkoba wewe, mkoba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa kijana, fumba macho kijana wangu. Mkoba wewe, mkoba. Unaweza kufumbua kijana? Kijana, mikosi yote waliokutupiaga wale wachawi haipo tena.
Ndio.
Unaweza kwenda kijana wangu. Na sihitaji kiasi chochote cha pesa kutoka kwako. Nimefanya hivyo ili kujitolea kukusaidia na kunusuru maisha yako. Nenda kijana.
Asante sana.
Mkoba wewe, mkoba, mkoba wewe, mkoba. Mkoba wewe, mkoba, mkoba wewe, mkoba, mkoba wewe, mkoba. Mkoba wewe, mkoba.
Lazima nikufanyie kazi mganga. Naona umeingia kwenye anga zangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kijana, hautorudi tena kama katika kilinge hiki. Leo ndo mwisho wa wachawi.
Mambo vipi? Okay, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video hizi za kwetu.
Na ukiacha na kuloga.
Asanteni.
Kiacha mimi nakupoteza.
Na mimi nitajipendekeza.
Wacha.
Kuwa.
Wacha kabisa.